Na familia kubwa usiyoweza kuimudu, familia tegemezi. Familia zetu nyingi wa Afrika ni tegemezi. Wazazi wengi anasomesha mtoto akitegemea eti baadaye aje amsaidie na kuuliza swali. Kwa hiyo ina maana unataka akulipe? Ikiwa hamjazeeka bado mna nguvu, fanyeni kazi zenu wazazi, watoto wawakumbuke. Na watoto niwaambie, kukumbuka wazazi hata kama wanajiweza ni baraka kwako. Wazazi wengi ni mzigo, anaenda kukaa hapo hapo kwa watoto. Watoto hawawezi kufurahia. Mnajua tunapoenda kwa watoto, hata mlo watoto inabidi wabadilishe kwa ajili ya mama au baba mzazi aliyekuja hapa. Si mkwe amekuja, sasa unakaa miezi miwili hivi, kweli hawa wenzako si unawafilisi? Hata hivyo unafanya nini? Na hii tabia walio nayo sio wababa. Wababa Mungu awabariki. Hii tabia iko kwa wamama. Binti yake akishaolewa ni kosa, kijana wake akishaoa ni kosa. Hivi mtoto ulimzaa peke yako? Si mlizaa na mumeo? Mbona ni wewe tu ndio unazunguka unamwacha mume anateseka? Na tukija kwenu siku ya kwanza, wiki imeisha, sio dhambi kutuuliza, mama samani, kule kijijini baba umemwacha na nani? Niondoeni nirudi kwa mume wangu. Kwa sababu mtenda utendewa, na wewe utatendewa na watoto wako. Watoto saidieni wazazi, hawa wazazi wanaokimbia kwenye miji. Na basi ukifika pale tulia, shukuru akikupa chakula, lakini wewe ni mdomo tu, huna shukurani. Watoto hawaendelei, wana vyumba viwili tu, watoto wa watu unawabana wenyewe hawajiachii. Jamani, si wote tumetoka ujanani. Ndoa ujana ina raha yake. Watoto hawawezi kujificha ficha ndani kwa sababu ya mama yupo, alafu huna aibu. Sasa kuna makabila kama lile langu, baba mkwe akipita huko au mama mkwe mwenyewe unapita huko, lakini kuna makabila yani anakaa hapo hapo sebuleni na yeye anaangalia video na baba mkwe. Ha, ni aibu. Hayo mambo yanafanya umasikini. Sasa ona, kijana wako ameoa, ninyi wazazi wa kiume mnamdai mambo, na huyu binti naye wazazi wake wanamdai huyu huyu mkwelima. Hivi hao watoto wataendelea lini na kusimama? Na kibaya zaidi, hatuwasaidii maisha. Unatoka kijijini unakuja mjini, labda hapa we kweli huna kitu cha kubeba kutoka kijijini, wajukuu wakupokee. Unaenda na kipochi chako hivyo hivyo, kweli unaenda kwa watoto mikono, mbona ni aibu? Nenda kwa watoto, watoto wanapata raha. Unaenda umejifungasha, na usikae mpaka vile vyakula viishe, rudi kwa mumeo.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.